Ni matumaini yangu u mzima wa afya kabisa na unaendelea kufuatilia Mtika Sport kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Kama hujasubscribe, naomba kufanya hivyo ili tuende sambamba katika video zangu ambazo tunakuwa tunazipandisha hapa kila siku pamoja na makala mbalimbali. Ibana, wakati ligi ya Tanzania bara ikielekea ukingoni na vilabu vikubwa vikijiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, klabu ya Yanga ipo mbioni katika kuendelea kuhakikisha kabisa inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, tofauti na msimu mwaka jana ambapo waliweza kufungwa na kutolewa na timu ya Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Sasa klabu ya Yanga imeamua kumfuata striker Msauzi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Striker huyo anaitwa Lazarus Kambole ambaye ni striker wa Kaizer Chiefs na raia wa Zambia. Na hizi habari hizi zimeweza kuandikwa katika vyanzo mbalimbali ikiwemo magazeti ya Champion katika kampuni ya Global Publishers, ambapo inasema Yanga ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa Mzambia Lazarus Kambole anayekipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs nchini Afrika ya Kusini. Hiyo ni katika kukimarisha kikosi chao katika kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao ambao Yanga ina asilimia 99 ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga imepanga kufanya usajili babu kubwa kwa kusajili wachezaji wenye uzoefu na viwango bora katika msimu ujao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champions, Yanga imefikia makubaliano binafsi na mshambuliaji huyo ambaye hana nafasi ya kudumu katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Na mtoa taarifa huyo alisema mshambuliaji huyo anaondoka Kaizer Chiefs kama mchezaji huru kutokana na mkataba wake kumalizika mwezi huu. Aliongeza kuwa wakati wakijiandaa kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo, Yanga ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji wengine wa kigeni akiwemo Mgana Bernard Morrison aliyemaliza mkataba wake dhidi ya Simba Sport Club. Na nikimnukuu mmoja ya watendaji wakubwa katika klabu ya Yanga amesema, tumeanza mazungumzo binafsi na Kambole na hivi sasa tupo katika hatua za mwishoni kufikia makubaliano binafsi ya kumsajili mshambuliaji huyo wa kimataifa katika kuiboresha safu ya ushambuliaji. Tutamsajili Kambole kama mchezaji huru kwani mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi huu, na hii itakuwa mara ya pili kwa Yanga kumfuata Kambole. Awali tulishindwa kufanikisha usajili wake kutokana na kubana na mkataba ambao ulikuwa mrefu, lakini hivi sasa tuna nafasi ya kumsajili kutokana na kufikia makubaliano mazuri, alisema mtoa taarifa huyo. Mjumbe wa kamati ya mashindano Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said alisema usajili ni siri kubwa hivi sasa, lakini tutakapokamilika tutaweka wazi. Kwa kifupi, tumepanga kufanya usajili mkubwa wa kuleta wachezaji wa daraja la juu, Wilbert Malondi na Musa Wateja. Ndio taarifa ambayo wameweza kuiandika. Kinachozidi kutupa nguvu ni kwamba licha ya kutokuwa na misimu bora dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini bado Lazarus Kambole atabaki kuwa mchezaji mkubwa wenye nafasi ya kukitumikia klabu cha Yanga ambako kwa sasa kina striker hatari tu mmoja ambaye ni Fiston Kalala Mayele ambaye ana magoli 14 kwa msimu huu, na takwimu zinambeba sana Kambole kwa sababu aliwahi kufunga hat-trick ya kwanza katika michuano ya kimataifa dhidi ya Zesco United ndani ya dakika 5 tu. Na Kambole tunaambiwa kabisa ameweza kuvitumikia vilabu mbalimbali ikiwemo Kakonla Mine Police na Kakonla Birds kabla ya kutumikia Zesco United kwa michezo 56 na kufunga magoli 39. Lakini kwa upande wa Kaizer Chiefs ameweza kucheza michezo 24 na amefanikiwa kuwa na magoli mawili. Na katika klabu yake katika timu ya taifa ya Zambia ameweza kucheza michezo 16 huku akiwa na magoli 7. Huyo ni Lazarus Kambole ambaye ana nafasi kubwa ya kukitumikia klabu cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika msimu ujao wa mwaka 2022-23. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini kwamba unadhani usajili huu utakwenda kuikifanya kikosi cha Yanga kuwa hatari labda kama watani wao wa jadi Simba kwa msimu wa mwaka juzi ambapo tulishuhudia makali ya Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Chris Kope Mshimba Mugalu. Kumbuka hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambapo unaweza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani.